Alishawahi kuchinja paka hadharani.
Ilikuwaje akamchinja paka?
Alikula mboga.
Kitanda kimejaa damu, ila kwenye meza za mtuhumiwa kulikuwa kumejaa mihadarati ikiwa ni bangi.
Amepigwa, ametendewa ukatili mkubwa na mume wake.
Akawa amemfunga mwanamke na mkanda kiunoni
Ni chini nimesikia huyu binti alikuwa ni mwalimu na akaacha kazi. Ni kitu ambacho cha udhaifu sana na tuzalilisha wanawake wenzake.
Alikupiga na nini?
Kuna nanilia ilikuwepo mle ndani panga.
shapo na kumpiga kisu shingoni.
Kwa nategemea kwamba tunamkuta maiti.
Anavyoogopeka mtaani, kwa kweli tunaona ni so.
Naumwa.
Ole wako uchomoke kwenye gari na kuchinja. Chinja kama anavyochinja kuku.
Hamna sana nipiga.
Kuanzia lini?
Nipiga jana usiku.
Alikupiga na nini?
Kuna nanilia ilikuwepo mle ndani panga. Ilikuwepo.
Panga
Simu sijui simu.
iko wapi? Sipo ndani.
Kailete.
Aisi ipo.
Nenda kwa.
Nenda kailete.
Andama, nitete, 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 mimi Flora nitete, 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 mimi nitete, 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 mimi Flora nitete, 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 mimi.
Naumwa. Naumwa.
Amekupa dawa? Sasa kwa nini amekuwa akikupigia uripoti polisi?
Nakujaga mbona?
Ulishakwenda polisi? Ya, mtazamaji wa makala yetu ya Nitetee Sauti ya Mnyonge, hili ni tukio ambalo limetokea maeneo ya Nyakato. Tutakwenda kujua zaidi tukizungumza na majirani, lakini tukio hili tumelipata kutoka kwa majirani. Tunashukuru sana Jeshi la Polisi Tanzania, baada ya kupata tu taarifa wamekuja mara moja na wameweza kushuhudia hiki ambacho tumekutana nacho, ambacho ni mwanamke aliyekuwa akiteswa sana na mwanaume wake. Majirani wakachoka, wakaona watoe taarifa. Basi mtazamaji, tunashukuru sana Jeshi la Polisi Tanzania, wilaya ya Ilemela, kwa sababu tulipofika eneo la tukio wamekuwa wa kwanza kabisa kufika hapa na wameweza kumwokoa dada huyu ambaye amepata kipigo ambacho tumekuta kitanda kimetapakaa damu, lakini pia yeye mwenyewe akiwa ametapakaa damu kwenye mwili wake. Mimi ni wako Dr. Flora Lauwo, tuendelee kuzungumza na majirani wengine ambao wanafika hapa, na usiache kufuatilia kujua ni nini kitakachoendelea kwenye tukio hili ambalo limefanyika hapa jijini Mwanza, wilaya ya Ilemela, maeneo ya Nyakato. Kwa hiyo tuko pamoja, tuendelee kuitetea jamii. Usikutane na tukio baya kama hili ukakaa kimya. Utakapokutana na kitu kama hiki, hakikisha umesema ili basi tuweze kuokoa jamii iliyotuzunguka. Ya mtazamaji wa makala yetu, tuko na mwenyekiti wa eneo hili ambaye amekuwa pamoja nasi na yeye ameweza kushuhudia kilichotokea. Mwenyekiti, hebu tuambie majina yako na huu ni mtaa gani?
Kwa majina naitwa Petro Mayuma Yanonaga, ni mwenyekiti wa mtaa wa Isegenge B, kata ya Mhandu, wilaya Nyamagana.
Hebu tuambie hili tukio lililotokea, wewe binafsi una kipi cha kuambia na unajua nini kilichotokea hapa siku ya leo?
Ukweli baada ya kupata taarifa hizi kwamba kuna ukatili umefanyika kwenye nyumba hii, ni nyumba namba 17 barabara ya Simba, ni jirani kabisa na kwa meya wetu wa jiji la Mwanza. Ni kwamba mwanamke amepigwa, ametendewa ukatili mkubwa na mume wake. Nishukuru baada ya taarifa hizi nilifika kwa haraka, lakini pia baada ya kutoa taarifa jeshi la polisi wamefika kwa wakati, na tulichokikuta ndani ni kweli mwanamke katendewa ukatili.
Na tulipoingia ndani kuna vitu vingi tumeona ikiwemo mapanga, lakini pia mihadarati. Wewe kama kiongozi wa mitaa hii, huyu ni mwananchi wako, unaishi naye vipi?
Ukweli kuna matukio mengine yanaendelea ndani sisi hatuyafahamu. Mwenyekiti ni mmoja kwenye mtaa ambao una miji 617. Isegenge B ina miji 617. Lakini swala la ulinzi na usalama ni la kila mtu. Kwa maana hiyo kila mtu ashiriki kwenye swala la ulinzi na usalama, kubaini changamoto au matukio yanayoendelea kwenye miji yetu. Mimi nishukuru jamii ambayo iko karibu na huyu bwana, wametoa taarifa.
Basi mtazamaji, huyu ni mwenyekiti wa eneo hili ambaye amekuwa bega kwa bega Kuhakikisha aliyekuwa ameumizwa akiwa ndani ameweza kuokolewa. Lakini pia mwanamke huyu anaonekana ameumia kwa sababu mimi ndo nilikuwa nimeingia ndani pamoja na OCS wa kituo cha Nyakato. Pale alipokuwa amelala kama unavyoona kwenye hizo picha, kitanda kimejaa damu, lakini pia yeye alikuwa kuna dawa ziko chini amepewa kwa ajili ya kumeza, ila kwenye meza za mtuhumiwa kulikuwa kumejaa mihadarati ikiwa ni bangi na vitu vingine ambavyo polisi wameondoka navyo. Tunashukuru sana majirani, tunashukuru sana jeshi la polisi kwa kuweza kuchukua hatua hii ya kumwokoa dada huyu. Mtazamaji, kwa majina ya mtuhumiwa anaitwa jina la Wile Ngusa, naye ni mfanyakazi wa serikali. Niko na kaka hapa ambaye yeye ni jirani kabisa na ameumizwa na kitendo hiki kwa sababu yeye mwenyewe anakuambia hakuwa anajua kama mwanamke alipigwa kiasi hicho. Kaka, hebu tuambie majina yako.
Kwa majina naitwa Michael James Mgendi Makeko.
Hebu tuambie, wewe ni jirani kabisa na nyumba ambayo anaishi huyu bwana aliyefanya tukio. Mmekuwa mkisikia nini nyie kama majirani?
Sisi kama tukio la jana, muda ni saa 11 kasoro, alipita na gari iko spidi sana. Mimi nikawa nimesimama nikamcheki, akatoka kwenye gari akawa amemfunga mwanamke na mkanda kiunoni. Baada akamtolea matusi ya nguoni kwamba ole wako uchomoke kwenye gari na kuchinja mbwa wewe, matusi ya ajabu ajabu. Baadaye akamuingiza ndani. Sasa sisi baada ya kuwa tunachungulia dirishani hapo, akawa anatutolea matusi ya ajabu, hamna wazazi, hamna wazazi. Tukawa tunamuogopa kwa sababu sisi kwa kweli tunamuogopa kwa jinsi alivyo. Alishawahi kuchinja paka hadharani.
Ilikuwaje akamchinja paka?
Alikula mboga. Yeye alimkamata paka na kumfikisha hapo na kumpiga kisu shingoni.
Akamkatia, yani
akachinja kama anavyochinja kuku.
Halafu baadaye
akamtupa huko.
Na nyie mmekuwa mkisikia nini kinachoendelea kwenye hii nyumba?
Yeye na mke wake kwa kweli ugomvi ni wa kila siku. Mara kwa mara, na mwanamke huwa anakimbia, mara nyingi anakuja kujihifadhi humo ndani mwangu kwa sababu ni rafiki yake na mke wangu.
Anakuja anajificha maskini.
Anajificha, anajificha, anahangaika kumtafuta, baadaye mwanamke afanyeje? Anarudi.
Anarudi tena humo ndani.
Anarudi humo ndani.
Nilivyomwangalia yule dada, anaonekana amekatwa panga katikati ya uso ambayo hiyo alama ipo lakini amepona. Hiyo alama alikatwa lini?
Hiyo alama kwa kweli sikumbuki, lakini ni ya siku miezi kama mitatu mbele.
Na kisha mjeruhi vile, nani anayemhudumia matibabu?
Yeye mwenyewe huwa anamhudumia humo ndani kimya kimya hivyo.
Tumekuta kule ndani mtazamaji, dawa zimetapakaa, lakini pia kitendo cha kumkamata paka. Paka ni chui, ukaweza kummudu ukamchinja, halafu mbele za watu, ndio maana watu wanamuogopa.
Baada ya sisi hapa, sisi ni wapangaji kwa sababu kuna wazao hapa wanaomfahamu vizuri sana. Lakini taarifa kama hizo sidhani kama ulishawahi kuzitoa. Sasa sisi kuja kuona hivyo na sisi tukawa kama kielele, tukaenda kutaja na mtu anavyoogopeka mtaani, kwa kweli tunaona ni so.
Amna jeshi la polisi linakulinda, wewe ni raia wa Tanzania, msiwe mnaogopa matukio ya kiajabu ajabu kama haya.
Yaani ni baada ya kuwa nimeshamwambia mamangu hapa, lakini hili tukio tungeripoti tayari, nikawa nimemuona huyu jamaa anazunguka zunguka hapa na ndio katokea kuuliza swali kama, lakini nilikuwa nimeshamwambia mama hili tukio sio la kulifumbia macho, bora tukaripoti. Baada ya kufika hapo, baada ya kuona hiyo gari, alienda akasimama hapo getini kwake. Baadaye akatoka, kumbe alikuwa ameacha geti wazi, akaenda kubana kufuli, ndiye akarudi akakuta hiyo gari iko njiani, akaipigia honi, akaona gari haitoki, akageuza gari akaondoka.
Poleni sana, lakini siku nyingine mkiona tukio kubwa na baya kama hili muwe mnatoa taarifa.
Tutatoa taarifa.
Basi mtazamaji, mimi niliyemuona yule dada akiwa amelala pale kitandani, mashuka yakiwa yametapakaa damu, lakini yeye akiwa ana alama kubwa hapa, ana alama kifuani, ana alama tumboni, huku mapajani, miguuni ana alama za kutosha ambazo zinavuja damu. Lakini amelala kitandani, hajaweza kutoka kwenda hospitali, dawa za kupunguza maumivu zimejazwa hapo chini. Kilichotushangaza ni mihadarati ambayo imekutwa ndani na jeshi la polisi. Endelea kufuatilia, mimi ni wako Dr. Flora Lau. Ya, mtazamaji, huyu ni moja kati ya watu ambao wameshuhudia hiki kilichotokea hapa maeneo ya Nyakato siku ya leo. Habari yako?
Salama.
Kwanza umeniudhi.
Kwa nini?
Kwa sababu nimekuambia we peleka gari mbele, ukaziba barabara, mtuhumiwa akakimbia.
Mimi nilijua kwamba kule hakuna njia. Kwa hiyo nilikuwa nategemea kwamba nikimblock hapa nimuombe msaada, then huko maaskari wakiwa wanakuja. Kwa hiyo mtu yeyote mwenye matukio huwa anaogopa. Kwa hiyo aliwahi kujihisi akaogopa akakimbia.
Umemwona yule dada jinsi ambavyo ana majeruhi, na wewe ni mwanamke kama yeye. Yawezekana kuna wanawake wengine wanapata mateso kama ya huyu dada. Una lipi la kuambia?
Mimi nawashauri wanawake wenzangu, sasa hivi ni utandawazi. Ukiangalia kwamba tunaongozwa na mwanamke, ninaomba waweze kujisimamia katika maisha yao. Wajisimamie kwenye ndoa zao. Wajisimamie wao kama wao. Kwa taarifa za chini chini nimesikia huyu binti alikuwa ni mwalimu na akaacha kazi. Ni kitu ambacho cha udhaifu sana na tuzalilisha wanawake wenzake. Yes. Yani,
na mule ndani tumekuta hizo damu zimetapakaa kuanzia barazani mpaka ndani. Lakini pia tumekuta mihadarati mule ndani. Yawezekana kuna wanawake ambao waume zao au wanaume zao wanavuta hizi mihadarati, bangi, madawa ya kulevya, lakini wanawafichia siri. Una kipi cha kusema juu ya ile?
Mimi nasema wapaze sauti, waseme. Mapenzi yasiwe yamezidi sana kuliko maisha, kwa sababu maisha ya mwanadamu ni gari sana kuliko mapenzi. Mapenzi unaweza ukapata mwanaume ambaye atakuelewa, lakini maisha huwezi ukapata. Kwa mfano kama huyu dada alivyopigwa hapa tu, mimi nilikuwa nategemea kwamba tunamkuta maiti, lakini Mungu amesaidia tumemkuta yuko vizuri na anaenda kutibiwa. Basi ninaomba wanawake waweze kujisimamia, wasifiche matatizo ya wanaume yanayofanyika. Ni kitu kibaya sana.
Asante sana mtazamaji, huyo ni Happiness. Happy nani wewe?
Mimi naitwa Happiness, Happy Mazishi, Happy Miki Funeral.
Okay, mtazamaji, tumefika mwisho wa hili. Tunamshukuru Mungu tumeweza kumwokoa dada ambaye anajulikana kwa majina ya Anna Mark, ambaye amepata mateso makubwa na ukatili uliomfikia akiwa anaishi na mwanaume. Basi hatuna la ziada, lakini wewe unayenitizama, jirani yako, mume wako, mke wako, mama yako, baba yako, mlezi wako anakufanyia ukatili, paza sauti. Usikubali kukaa ndani mpaka ukapoteza maisha. Tunawashukuru wote majirani wote walioweza kutoa dukuduku hili na kutoa taarifa ambazo tumeweza kumuokoa. Lakini ukweli, wakati tunavunja mlango kuingia ndani, tulijua dada atakuwa amekufa. Mungu ibariki Tanzania, Mungu mbariki rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, Mungu ibariki Afrika. Mimi ni wako Dr. Flora Lauwo. Ciao.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia miti shamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products, tuna Nifo Coconut Oil, Herbosop Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.